Your baby girl here, Sarafina, all the way from US. I wanted to tell you.
Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na familia ya mwendazake mwanatiktoker Sarafina Israel yaomba msaada wa kusafirisha mwili huo kutoka Malaysia. Mwili wa mwanamitindo huyo ulipatikana chumbani mwake masaa chache tu baada ya kukosa kushika simu ya mamake. Kwingineko, familia imeandikisha taarifa kwa mashabiki, jamaa na marafiki huku ikiomba msaada wa milioni 1 itakayosaidia kusafirisha mwili huo kutoka Malaysia kupelekwa Kakuyuni, Malindi na pia kutayarisha mipango ya mazishi yake. Nikinukuu kwa kimombo, "It is with deep sadness that we as a family announce the death of our dear sister Sarafina, who passed on in Malaysia on 7th July. As we prepare to finally lay her rest, we ask our friends and family to help us raise 1 million cash to help bring her back from Malaysia and for her burial. Your partnership will highly be appreciated in this time. Send your contribution to the till 9279439 Victor Kitonyi. Plans are currently ongoing. You may join us in fellowship and prayer for the family every Monday, Wednesday and Friday from 6 p.m. to 7 p.m. For inquiries, kindly reach out." Kulingana na familia na watu wake wa karibu, Sarafina Israel aliuawa kwa kifafa, ugonjwa ambao amekuwa akiugua tokea utotoni. Familia inawaomba kuwa wavumilivu huku wakingojea uchunguzi wa maiti utakaobaini chanzo mwafaka cha kifo chake. Inasemekana Sarafina aliugua kifafa akiwa peke yake kwa nyumba, hivyo basi kupelekea kifo chake. Sarafina aaga dunia akiwa na miaka 27 huku akiacha nyuma mtoto mmoja. Mungu ailaze roho yake pema peponi.
Tulitamani sana hii siku ya leo ifike na ndio hii imefika, na nashukuru Mungu ametuwezesha. So yangu sio mengi bali ni machache. Yes, siku ya leo ni siku ya introduction yangu na ni siku pia ya mahari yangu. So karibuni.